Likizo?
Nzuri.
Uko poa eh?
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Naitwa Rachel Joseph Kilongola.
RESTIEL Joseph KILONGOLA. Okay. Tarehe yako ya kuzaliwa?
Tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2000.
Birthday inakaribia eh? Mwaka 2020.
Ah,
Eh, mwaka gani?
2009.
2009. Okay. RESTIEL, una kipaji gani?
Cha kuimba
Kipaji cha kuimba.
na kuongea.
Kuongea. Public speaking.
Ndio.
Okay. Na una ndoto gani katika maisha yako? Malengo yako, ndoto yako?
Nina ndoto ya kuwa injinia.
Engineer. Kwa mimi nimekaa na engineer hapa eh? Ehe. Unataka kuwa engineer. Unaweza kuwa na ndoto zaidi ya moja, mbili, tatu. Au una ndoto ya kuwa engineer tu basi.
Kwangu kosa labda kuwa spika.
Unaweza kuwa speaker. Unaweza kuwa engineer na ukawa speaker. Inawezekana, si ndio?
Ndio.
Na vitu gani unavitamani kuvifanya katika maisha yako?
Natamani kuwa kuwasaidia watu ambao hawana uwezo,
Kusaidia watu, okay. Kama ya watoto yatima, wale ambao hawana makazi, walemavu.
walemavu.
Okay. Uliwahi kutoa msaada wote kwa watu wenye uhitaji?
Ndio.
Au uliwahi kutembelea watoto wenye uhitaji?
Ndio.
Uliwahi eh? Na ni jambo zuri sana kwa sababu kusaidia wahitaji ni sadaka. Sawa.
Ndio.
Na una mikakati gani sasa ya kuweza kutimiza hiyo ndoto yako, ndoto ya kuwa engineer, kuwa speaker, kuweza kusaidia walemavu, wahitaji?
Kusoma kwa bidii.
Kusoma kwa bidii. Okay, sawa. Na katika kipindi hiki cha likizo ya COVID-19, ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya ili kuhakikisha kwamba haushuki performance yako ya darasani?
Nilikuwa nafanya holiday package ambazo sikuwa nimepewa kutoka mashuleni.
Okay. Umepewa holiday package na umejitahidi kufanya. Na ni mtu gani ambaye amekuwa akikusaidia kwa upande wa nyumbani? Kwa sababu tumezoea shuleni tunakuwa na walimu karibu wanakuwa wanatusaidia. Je, kwa upande wa nyumbani ni mtu gani ambaye alikuwa anakusaidia?
Mama, uncle na kaka.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo una uhakika kwamba hata tukirudi shuleni sasa hivi performance yako itakuwa iko pale pale.
Ndio.
Okay, sawa, vizuri sana. Na katika kipindi chote hiki ambacho tumeweza kukaa nyumbani almost miezi 3 sasa, ni kitu gani kipi ambacho umeweza kujifunza?
Nimejifunza kutengenezea shamba.
Okay, kutengeneza shamba. Umelima. Ulikuwa unalima nini?
Migomba, nilikuwa napanda migomba.
Migomba. Ah, okay. Ehe, kitu gani kingine?
Nilikuwa najifunza kushona kidogo
Kushona, okay. Na umeweza kushona?
kidogo.
Oh, naweza nikaleta nguo yangu eh? Oh, niko na fundi pia hapa. Kweli wewe engineer. Okay. Na katika maisha yako una memory gani nzuri au kitu gani kizuri ambacho unakikumbuka ambacho labda uliwahi kufanya wewe au kuna mtu aliwahi kukufanyia na hauwezi kusahau ambacho ni kizuri?
Nakumbuka tulienda studio kurekodi nyimbo. Nilifurahi sana.
Okay. Ilikuwa ni mara yako ya kwanza kwenda studio? Na naamini kwamba sisi Kids Life ndio tulikupeleka studio, si ndio? Kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tumeweza pia kuwa sehemu ya kutimiza ndoto yako, si ndio? Tunaamini kwamba bado kuna vitu vingine vingi tutaendelea kufanya. Na imani kwa kuwa una hiyo ndoto, tutaendelea kufanya vizuri, sawa. Kwa hiyo kama studio haitoishia hapo, tutaendelea kwenda studio na tutaendelea kurekodi zaidi. Sawa. Na okay, RESTIEL, watu gani ambao wanakuinspire?
Madam Kasinde.
Mimi mwenyewe, jamani, makofi kwangu mimi. Mimi nakuinspire, nitajitahidi sana kumaintain ili niendelee kukuinspire. Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwangu? Labda ambacho ninakifanya au mpaka unaona kabisa unakuwa inspired na mimi.
Una confidence ya kufanya kitu chochote.
Confidence, wow. Okay, kumbe unapenda confidence yangu. Okay, sawa. Sawa sawa, nitajitahidi sana kufanya uweze kufikia pale ambapo unapahitaji. Kwa hiyo hata ukifika katika ndoto yako unaona kabisa kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anani-inspire na nimeweza kufikia mahali fulani. Sawa. Ehe, zaidi ya mimi, mwingine?
Kuna ndugu zangu wengine,
Ndugu zangu. Okay. Kama nani, tutajie at least mmoja basi.
mama,
Mama, okay. Na kwa watu maarufu labda mtu gani ambaye anakuinspire ambaye unatumia? Au labda kuna speaker ambaye unamfahamu ambaye unaona unapenda vile ambavyo anaongea na unatamani kuwa kama yeye?
Labda mwimbaji.
Mm?
Labda mwimbaji
Mwimbaji nani?
Goodluck Gozbert.
Goodluck Gozbert. Okay, sawa. Kwa hiyo unatamani kuimba kama Goodluck Gozbert.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Okay, katika kipindi hiki cha likizo, kitu gani ambacho umekimisi au umemisi vitu gani ambavyo
Nimemisi kusoma shuleni.
shuleni, umemisi shule? Umemisi kitu gani sasa shuleni?
Kusoma, kukaa na wenzangu.
Marafiki kama nani? Taja rafiki yako mmoja, inawezekana akawa anakutazama.
Queen.
Queen. Ah, okay. Sasa RESTIEL, sisi tumekuja kwa ajili ya kutembelea, tuangalie kitu gani ambacho umekifanya kwenye kipindi hiki cha likizo. Na tumekuuliza baadhi ya maswali, umeweza kujibu vizuri kama tulikuwa tunahitaji. Sasa tunaona kupa nafasi ya kuweza kutuuliza sisi swali moja.
Uliwezaje kuanzisha Kids Life Tanzania?
Okay. Asante. Kids Life Tanzania kwanza ni ndoto. Ni kama wewe ambavyo una ndoto kwamba unatamani kusaidia watu wenye uhitaji, unatamani kuwa engineer, yani unakuwa na ndoto. Mwanzo nilikuwa na ndoto. Mimi siku zote wakati nikiwa mdogo nilikuwa kuna mama mmoja bibi alikuwa anasimulia hadithi. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa TVT, sasa hivi inaitwa TBC. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa napenda sana kumtazama yule mama na alipokuwa anasimulia wale watoto hadithi nilikuwa napenda vile ambavyo alikuwa anafanya, na nilikuwa natamani kwamba na mimi nikija kuwa mkubwa natamani siku moja nije kukusanya watoto alafu niwe nafanya kama yule bibi. Kwa hiyo nilipokuwa nazidi kukua, ndoto yangu na yenyewe inazidi kukua. Kwa hiyo nilikuwa mwanzo natamani kuwa na kama yule bibi nasimulia hadithi, lakini ninavyozidi kukua ndio ninavyozidi kuona natamani kuhudumia watoto. Kwa hiyo nimekuwa na shauku hiyo na kuwa natamani kuhudumia watoto. Nilipofika ukubwani nikaona kama sasa hivi naweza kutimiza ndoto yangu. Kwa hiyo nikawa najaribu sasa kuitoa ile ndoto yangu kichwani na kujaribu kuiweka wazi, kuifanyia kazi. Kwa hiyo kwenye kuifanyia kazi ndoto yangu ndo nikaamua kuanzisha kitu ambacho inaitwa Kids Life Tanzania. Maanake Kids Life tunadili na maisha ya watoto. Kwa hiyo moja kwa moja nimeweza kutimiza ndoto yangu ya kuweza kuhudumia watoto. Kwa hiyo sasa hivi tuna deal na watoto, vipaji vya watoto, tuna deal na watoto kwenye masuala ya academic, kwenye masuala ya life skills education, lakini pia kama sasa hivi tumeanza process za kujenga kituo cha watoto yatima kwa ajili ya kuwahudumia wale ambao hawana uwezo, hawana wazazi. Kwa hiyo yote hayo nayafanya, lakini nipo naishi kwenye ndoto yangu ya kunini? Ya kuhudumia watoto. Kwa hiyo ukiwa na ndoto na ukawa na mwendelezo wa kuweza kuitimiza ile ndoto yako, unaweza kufanikisha. Sawa?
Ndio.
Okay. Na asante. Ni kama sisi kids tukiamua kukuandalia zawadi, unatamani tukuandalie zawadi gani?
Natamani mniandalie zawadi ambayo itaweza kunifikisha mimi mbali katika maisha yangu.
Okay, vizuri sana. Kwa hiyo tutafutie zawadi ambayo inaweza kufikia ile ndoto yako. Tunakuahidi tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu na Mwenyezi Mungu atatusaidia ili tuweze kufikia mahali hapo. Na naomba uweze kutoa ujumbe kwa watoto wenzako.
Unaweza kusema kwamba watoto wenzangu, endeleeni kusoma kwa bidii ili muweze kufikia ndoto zenu ambazo mlikuwa mmezipanga tangu sasa hivi mnapokuwa watoto.
Asante. Nakushukuru sana RESTIEL kwa muda wako na Mwenyezi Mungu akubariki uweze kutimiza ndoto zako. Sawa. Salamu yetu ya corona si unaijua? Okay, asante sana.